Maambukizi katika njia ya mkojo yasiyotibika yanakuwa yanasababisha kuathirika kwa tezi dume ya mwanaume. Mwanaume ambaye unachukulia poa maambukizi katika njia yako ya mkojo, unakuwa na athari kubwa sana kupata shida ya tezi dume. Kwa tezi hii inapotanuka inasababisha hali nyingi sana katika afya yako ya uzazi kudhoofika na kuleta shida katika swala zima la tendo la ndoa, lakini pia inaweza ikaleta pia shida katika swala zima la kutungisha ujauzito. Kumbuka tu kwamba hii tezi ndio inasaidia kuzalisha ule uteute ambao unasaidia kulinda mbegu zako za kiume, unasaidia kulisha mbegu zako za kiume na unasaidia kusafirisha mbegu zako za kiume katika pango la uzazi wa mwanamke. Hivyo ukichukulia poa maambukizi ya UTI yakishasababisha changamoto ya tezi dume, itakuwa ni shida kubwa tena ambayo inahitaji matibabu makubwa zaidi, tofauti na ongeza kutibia UTI mapema kabla haijafikia hali ya kuathiri tezi yako ya kiume. Mwanaume, afya yako ni uwekezaji wako. Wewe ambaye utakuwa na kesi yoyote inayohusiana na tezi yako, wasiliana nami uweze kupata matibabu kabla hali haijawa tete zaidi, kwa sababu tezi dume inapotanuka inakuwa na athari kubwa ya kusababisha saratani ya tezi dume, inakuwa na athari kubwa ya kusababisha figo yako kufeli, inakuwa na athari kubwa ya kusababisha changamoto katika kibofu na kupelekea mawe kwenye kibofu.